Ni dhahiri kwamba nchi nyingi za Afrika ikiwemo nchi yetu kwa kipindi kirefu hazikunufaika ipasavyo na uwepo wa rasilimali madini. Hii ilitokana na changamoto zifuatazo. Moja, udhibiti mdogo katika usafirishaji madini ghafi kwenda nje. Lakini mbili, wizi na utoroshaji wa madini. Tatu, kukosekana kwa viwanda vya kuongeza thamani, na nne, kukosekana kwa masoko. Changamoto ambazo Mheshimiwa Waziri aliposimama hapa zote karibu alishasema kwamba tumezifanyia kazi na kazi inaendelea. Hatua zilizochukuliwa kupitia marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 ni kuimarisha ushiriki wa nchi, state participation, na wananchi, yani local content, katika mnyororo wa thamani na uchumi wa madini. Pia kuzuia usafirishaji wa madini ghafi kwenda nje ya nchi. Kwa mfano, mwanzo tulianza na kuzuia makontena ya makinikia, makontena maarufu ambalo jina liko mpaka leo, mambo ya ufisadi fisadi na yenyewe yanaitwa makinikia. Lakini badala yake tulihakikisha kwamba madini yale yanawekwa thamani au uwekaji wa thamani unafanyika hapa nchini kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda au kiwanda cha uchenjuaji. Lakini pia tulianzisha minada ya masoko ya madini nchini kuwawezesha wachimbaji wadogo na wakati kupata masoko ya uhakika na kuepuka utoroshaji kwa kisingizio cha kwenda kutafuta masoko nje. Na sasa wachimbaji wa nchi jirani wanakuja Tanzania kuuza madini yao. Hiyo ni hatua nzuri sana. Vile vile tuliendelea kuimarisha usimamizi na udhibiti wa sekta kwa kuanzisha tume ya madini ambayo tumeisuka upya na kuiwekea mazingira ya kushirikiana na mamlaka nyingine katika kuhakikisha nchi yetu inanufaika ipasavyo na rasilimali hizi. Ndugu zangu washiriki, ni vyema kutambua kwamba mabadiliko hayo ya sheria au sheria ya madini hayakuwa na lengo la kuwaonea wawekezaji, bali kuweka mazingira yenye kutoa taswira yenye uwiano katika mgao wa mapato kwa pande zote mbili, yani win-win situation. Hii inathibitishwa na makubaliano ambayo kama alivyosema Mark Bristol tulioingia na Barrick, na kwamba sasa biashara inakwenda vizuri, hakuna upande unaolalamika, serikali inapata, wawekezaji na wenyewe wanapata. Na ni matumaini yangu au yetu kwamba wale wengine tulioingia nao ubia nao tutafanya biashara kama tunavyokwenda vizuri sana na Barrick. Huu ni ushahidi tosha kwamba nchi yetu ina nia njema na wawekezaji kama wadau wa maendeleo, na tunaahidi kuendelea kushirikiana na wawekezaji wote wa ndani na nje ili kufanikisha kukua kwa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu washiriki, serikali pia inatambua na kuthamini mchango wa wachimbaji wadogo katika sekta ya madini. Hivyo inaendelea kubuni na kuimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija, kwa kuwatengea maeneo au kuwapatia leseni kwenye maeneo ambayo yana taarifa za msingi za kijiolojia, kutoa huduma za utafiti kwa gharama nafuu, kuendeleza kutoka uchimbaji mdogo kwenda wakati na hatimaye uchimbaji mkubwa, na kuwapa mafunzo yanayohitajika kuhusu uchimbaji na biashara ya madini. Hivyo natoa wito kwa wadau na wachimbaji au wachimbaji wadogo kuendelea kuchangamkia fursa katika shughuli za madini ili waweze kukuza vipato vyao na kuchangia pato la taifa.